Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetangaza kuwachukulia hatua ikiwemo kuwapiga faini madereva na abiria watakaojisaidia maarufu kama kuchimba dawa maeneo yasiyo rasmi baada ya mwezi mmoja wa kutoa elimu. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka, ambapo pia ameziomba halmashauri na wajasiriamali kutumia changamoto hiyo kama fursa ya ujenzi wa vyoo ili kuepuka uchafuzi wa mazingira, sambamba na wamiliki wa magari kununua mabasi yenye vyoo vya ndani.
Kumeendelea kuwepo na suala linalohusiana na mabasi yetu, malori yetu yanayokwenda safari ndefu mikoani na sehemu zingine. Wengi tumeona hayo mabasi wakati mwingine yanasimama yanachimba dawa. Okay, kwa hiyo unakuta watu wamesimama polini, wanakwenda watu wanawake labda upande huu, wanaume huku. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Ni jambo ambalo limekuwa likileta kero kwenye jamii kwa muda mrefu. Na sio tu linachafua mazingira kwa maana ya kwamba maeneo pale ambapo watu wanajisaidia, wengi tunajua ni maeneo ambayo ni mazingira ambayo sehemu zingine ni vyanzo vya maji. Kwa hiyo ina maana uchafu ule unapelekea hatimaye mvua zinaponyesha mito yetu inakwenda inachafuka. Okay, inaleta baadaye magonjwa kwa wale watu walioko kwenye yale maeneo, kwa sababu hata kama wewe hauko pale, ina maana maeneo yale kuna watu wanaishi. Sasa unapokwenda kwenye kupeleka kundi kubwa la watu moja kwa moja unachafua mazingira. Lakini sio hicho tu, linadhalilisha vile vile. Wengi tumeona maeneo ambayo sio rafiki hasa kwa watu wa jinsia ya kike, na ni hatarishi kwa sababu maeneo hayo unaweza kukuta wakati mwingine mtu anajisaidia, kuna nyoka, kuna nge. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeona ni vyema tukaanza kuliweka wazi kwa jamii kwamba ni muhimu sasa hivi tukashirikiana, kwanza kushirikiana na halmashauri husika kwenye maeneo ambapo barabara kubwa zinapita kuhakikisha kwamba vyoo vinajengwa kila baada ya maeneo kadhaa. Lakini vile vile sasa hivi naomba niwapongeze baadhi ya wajasiriamali ambao ni wamiliki wa mabasi, wamekwisha anza kutengeneza mabasi ambayo yana vyoo ndani. Nafikiri huo ndio mwelekeo ambapo tunapaswa sasa hivi kuendelea kuwa na maendeleo au ustaarabu ambao sasa yale mabasi ambayo yanakwenda safari za mbali yaweze kuwa na vyoo mle ndani kuweza kusitiri abiria wao. Na katika kusitiri abiria kuna mengi. Abiria wakati mwingine hawaongei. Kuna wengine wanaogopa kunywa maji kwa sababu anajua tu akishikwa na haja hata kuwa na uwezo wa kusimamisha basi likasimama akaenda kujisaidia. Lakini sio hicho tu, kuna watu ambao ni watu wazima. Watu wazima, jinsi mnavyozidi kuwa watu wazima, ule uwezo wa kuhimili kwenda haja ndogo, wengine wana matumbo. Okay, amekula chakula lakini anahitaji kwenda uwani. Sasa mambo kama hayo unakuta watu wengi wanapata shida lakini hawasemi. Sasa ni vyema tukaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba idadi ya vyoo iongezeke katika barabara zetu kuu. Ni fursa kwa upande mwingine, kwa sababu barabara hizo hizo watu hata ni bora kabisa wakalipia hata shilingi 100, 200, lakini wakapata mahali ambapo panawasitiri vizuri. Kama nilivyosema, ni tatizo la kiafya. Okay, wengi tumeona sehemu nyingi ambapo unakuta ni vyanzo vya mito au maji yatapita atachukua kama ni kinyesi au kama ni mkojo, moja kwa moja inaingia katika mito yetu ambayo inakuwa sasa kiafya sio salama. Lakini sambamba na hilo hilo, kumekuwa na tabia vile vile kwenye mabasi abiria hawaelimishwi. Mtu alikuwa na ndizi yake anakula, anatupa. Sasa ukitupa nje ni nani atakayeokota? Au wakati mwingine alikuwa anakula ice cream au anakula chochote chenye karatasi la plastiki, anatupa nje ya basi, ni nani akaokote? Sasa ukienda sasa hivi barabara hii ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, enda kwenye ule msitu kuanzia maeneo yale ambapo unakuta kuna msitu mrefu kuanzia Chalinze na kuelekea mpaka Morogoro. Ukiangalia pembeni unashangaa takataka ni nyingi sana, plastiki ni nyingi sana. Lakini yale ni maeneo ambayo ni hifadhi ya TANROADS, Kwa hiyo ni vyema sasa hivi watu tukajizuia kutupa takataka kwenye maeneo ya barabara kwa sababu tunachafua mazingira. Na hizo taka za plastiki zikiingia kwenye mito ndio hizo zinakwenda kuziba mitaro, na taka hizo hizo ndio hizo ambazo zinakwenda kuharibu rutuba, kwa sababu taka zinapokuwa nyingi maana yake ni kwamba ile rutuba au maji ambayo yalipaswa au hewa iliyopaswa kuingia kwenye udongo ikaotesha mimea na wale wanyama wanaorutubisha ardhi wakapata nafasi na wao ya kufanya kazi yao ya kiikolojia, inashindikana. Kwa hiyo mazingira yanaharibika, lakini mtu wa kuchukua hatua ni wewe na mimi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 au tuseme Jumatatu ijayo, baraza kwa kushirikiana na wenzetu tutawashirikisha LATRA, TABOA pamoja na halmashauri husika maeneo mbalimbali kuanza kuelimisha kupitia maeneo kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, televisheni, lakini vile vile kwenda hata kwenye maeneo ya stendi kuhakikisha kwamba wenye mabasi wanachukua wajibu wa kuelimisha abiria wao kabla hawajaondoka na kuhakikisha kwamba wanaweka miundombinu ya vyombo vya uchafu ndani ya mabasi yao. Okay, LATRA walikwisha toa utaratibu huko nyuma ambao haufuatwi. Unaweka chombo cha taka mbele, katikati na nyuma ili mtu akila aweze kutupa pale, na baada ya muda ukifika kwenye eneo husika, basi mahali ambapo pameruhusiwa unachukua zile taka kwenda kuzitupa kule. Lakini tumeona vile vile na tunaonya baadhi ya wenye mabasi wamekuwa na tabia, wakifika maeneo ya misitu zile taka wanachukua wanakwenda wanatupa kwenye mazingira. Sasa ukikutwa, maana yake umetenda kosa, na kwa mujibu wa sheria unaweza ukachukulia hatua kali, ikiwa ni pamoja na kupigwa faini, ikiwa ni pamoja na vile vile kunyimwa leseni ya kuendelea kuendesha biashara ya mabasi. Kwa hiyo niwatake na kuwaomba wote ambao ni wajasiriamali kwenye mabasi, hebu tuanze kujikita katika kwenda katika ustaarabu sasa wa kutengeneza mabasi yetu ya kisasa yawe na vyoo, tuweze kuwasaidia watu wazee, kuna watoto wadogo, lakini vile vile na watu ambao wanaugua. Mtu anaweza akawa anaumwa tumbo, mtu mwingine ana suala tu la kila wakati kwenda haja ndogo. Sasa mambo kama hayo wengi hawako huru kuzungumza, kwa hiyo wanaumia. Lakini vile vile mtu awe huru, kama anatakiwa kunywa maji kila wakati, mwili wake uweze kuwa na afya, asiwe na wasiwasi tena kwamba nikitoka hapa kwenda Morogoro au kwenda Tanga au kwenda Mbeya, hapana, nisinywe maji mpaka nitakapofika. Tayari ina maana unaanza kumwathiri kiafya, na ndio maana unaweza kukuta magonjwa mengi sasa hivi yapo. Wagonjwa wa figo wengi wameshaongezeka sana. Kwa nini magonjwa haya yapo? Ni kwa sababu wakati mwingine watu wanashindwa kunywa maji kila wakati na wako kwenye mazingira ambayo hayawaruhusu wao wakaweza kuishi yale maisha ambayo ni ya kiafya kwa upande wa miili yao. Kwa hiyo tutafanya hii elimu kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya mwezi mmoja maana yake tutaanza kuchukua hatua. Tutakapokuta kwamba kuna basi lipo porini watu wanachimba dawa, tutatoa motisha kwa ambaye atakuwa anatutumia zile picha. We piga picha namba za hilo basi, okay, piga angalau na ushahidi wa watu ambao wanachimba dawa, alafu tuletee sisi kama baraza. Sisi huyo mwenye basi tutashughulika naye. Okay, kwanza kwa kumpiga faini isiyopungua milioni 5. Okay, lakini vile vile inaweza kuhusisha kumnyang'anya leseni ya kuendesha mabasi ikiwa ni pamoja na hilo basi, lakini vile vile zinaweza hizo adhabu zikaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ndio tutakalolifanya. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 mwezi wa 10 hatutegemei kuona basi lolote linachimba dawa. Tunachowaomba tu ni kwamba wale ambao ni wajasiriamali, ndio maana tumesisitiza wanaonunua mabasi mapya ya kwenda mikoani, hebu kuanzia sasa hivi tujaribu kuweka utaratibu wa kuweka vyoo kwenye hayo mabasi. Sitaki kutaja, lakini naomba niwapongeze baadhi ya wajasiriamali wenye mabasi. Kuna mmoja ana mabasi ya kwenda Dodoma, kuna wengine wa kwenda Mbeya, ana mabasi ambayo yana vyoo ndani na abiria wana starehe vizuri tu. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho hakipo na hakiwezekani, ila ni kwa sababu tulikuwa hatujakitilia mkazo. Alafu maeneo ambayo wengi, jamani, mashahidi ni nyinyi wenyewe, kwa sababu si mnatembea kwenye mabasi na mnapanda. Kwa hiyo ukiniambia kwamba ni mabasi gani na sehemu gani, karibu mabasi mikoa yote.
Huwezi kusema kwamba ni hapa tu na Morogoro, lakini kwenda Tanga, kwenda watu wamekuwa wakisimamisha mabasi porini na wanachimba dawa.
Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Naba.